Israeli imefanya mashambulizi ya anga na mizinga katika maeneo ya Hezbollah nchini Lebanoni. Jeshi la Israeli limesema siku ya jana Jumanne limetumia mashambulizi ya anga pamoja na mizinga kushambulia maeneo ya Hezbollah katika maeneo 7 kusini mwa Lebanoni. Shambulio la hivi karibuni la kuvuka mpaka limekuja siku chache baada ya shambulio la roketi lililoua watoto 12 katika eneo la milima ya Golani linalodhibitiwa na Israeli, huku kukiwa na wasiwasi wa kimataifa kwamba mapigano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah yanaweza kusababisha mzozo mkubwa zaidi wa kikanda pamoja na vita vya Israeli pamoja na Hamasi huko katika ukanda wa Gaza. Ingawa tumeona harakati nyingi kwenye mpaka wa kaskazini mwa Israeli, tunabaki na wasiwasi juu ya uwezekano wa jambo hilo kuongezeka hadi kuwa vita kamili. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amewaambia waandishi wa habari siku ya jana wakati katika ziara yake nchini Ufilipino. Na wakati huo huo tunaambia Marekani imetangaza ufadhili wa kijeshi wa dola milioni 500 kwa Ufilipino. Marekani imetangaza ufadhili wa kijeshi wa dola milioni 500 kwa Ufilipino siku ya jana Jumanne, wakati wa ziara ya waziri wa mambo ya nje Antony Blinken pamoja na waziri wa ulinzi Lloyd Austin nchini humo. Marekani imetangaza ufadhili wa kijeshi huo wa dola milioni 500 kwa Ufilipino siku ya jana wakati katika ziara hiyo na waziri wa ulinzi walipokutana na viongozi katika mji wa Manila ili kuimarisha ushirikiano katika masuala kama vile uhuru pamoja na usafiri na usalama katika mitandao. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na wanahabari baada ya mazungumzo na wenzao wa Ufilipino, Austin aliwita ufadhili huo kwamba uwekezaji wa kipekee wa kizazi kizima kuisaidia kuvifanya vikosi vya kijeshi vya Ufilipino kuwa vya kisasa. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na wanahabari baada ya mazungumzo na mwenzake wa Ufilipino, Austin aliwita ufadhili huo uwekezaji wa kipekee wa kizazi kizima kuisaidia kuvifanya vikosi vya jeshi la Ufilipino kuwa vya kisasa zaidi. Waziri wa ulinzi wa Ufilipino amesema kwamba uwekezaji wa kijeshi utaongezeka hali ya ulinzi ya nchi hiyo na kusaidia kuzuia uchokozi usiotakiwa na usio wa halali. Hayo yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, Ufilipino. Sasa twende moja kwa moja mpaka Tunisia ambapo tunaambiwa nchi hiyo imeweka vikwazo kwa wagombea wa urais. Wanasema Tunisia imezindua mpango wa kuwasilisha maombi kuwania urais katika uchaguzi ujao wa Oktoba 6, huku kukiwa na kile ambacho wataalamu wanasema ni vikwazo vikubwa kwa watu wenye matumaini ya kumpinga rais aliyeko madarakani. Tunisia imezindua mpango wa kuwasilisha maombi kuwania urais katika uchaguzi ujao wa Oktoba 6, huku kukiwa na kile ambacho wataalamu wanasema ni vikwazo vikubwa kwa watu wenye matumaini ya kumpinga rais aliyeko madarakani. Masharti kadhaa na mahitaji ya kuwania wadhifa huo yamebadilika chini ya Saied mwenye umri wa miaka 66 ambaye alichaguliwa kidemokrasia mwaka wa 2019 lakini alifanya unyakuzi mkubwa wa mamlaka mwaka wa 2021. Ili kustahiki kuwepo kwenye karatasi ya kura, wagombea wanatakiwa kukusanya idadi kubwa ya saini, alisema Emlet Kach, mchambuzi wa siasa katika kituo huru cha uchunguzi cha Ali Boulahrouz. Kule nchini Ufaransa tunaambiwa kwamba Ufaransa imeunga mkono mpango wa Morocco kuhusu Sahara Magharibi. Ufaransa inatambua mpango wa kujitawala katika eneo la Sahara Magharibi chini ya mamlaka ya Morocco kama ni njia pekee ya kutatua mzozo wa muda mrefu kuhusu eneo hilo, Rais Emmanuel Macron alisema katika barua yake siku ya Jumanne. Mgogoro huo ulioanzia mwaka 1975 unaingiza Morocco ambayo inaichukulia Sahara Magharibi kuwa ni eneo lake dhidi ya Front inayoungwa mkono na Algeria ambayo itatafuta kuwa taifa huru huko. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mhubiri amehukumiwa kifungo cha maisha jela nchini Uingereza. Mhubiri wa misimamo mikali Anjem leo hii amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kuongoza kundi la kigaidi. Hukumu hiyo imetolewa siku chache tu baada ya mhubiri huyo kutiwa hatiani katika mahakama ya West Crown kwa kuwa ni mwanachama wa kundi lililopigwa marufuku lenye misimamo mikali au ALM na kwa kuhamasisha uungwaji mkono wa kundi hilo. Judge Mark Wall amesema mchungaji huyo mwenye umri wa miaka 57 anaongoza kikamilifu kundi la kigaidi linalowatia moyo vijana kuingiza katika vitendo vya misimamo mikali. Kundi la ALM lilipigwa marufuku na serikali ya Uingereza mnamo mwaka wa 2010 kama kundi linalojihusisha na kufanya na kupanga au kuendeleza ugaidi. Na mpenzi mtazamaji, katika bara letu la Afrika tunaambiwa kule Kongo takribani nyumba 2750 zimechomwa moto. Mgogoro wa kikabila katika jimbo la Tanganyika umesababisha kuuawa kwa watu watatu na wanane wakijeruhiwa, huku nyumba 2750 zikiteketezwa na watu wa kabila la Watwa. Wanasema tukio hilo limetokea alfajiri na kusababisha watoto kutembea kilomita kadhaa kutafuta maeneo salama kunusuru maisha yao. BBC ilifika katika eneo la tukio umbali wa kilomita 18 kusini mashariki mwa Kalemie na kujionea hali ilivyo. Hali ya kufuka kwa moshi katika baadhi ya nyumba ndivyo vilivyopata nafasi kuwa katika eneo hilo. Mamia ya raia wakiwemo wanawake pamoja na watoto wamekimbia kijiji hicho kwa kutembea kwa miguu kilomita nyingi wakielekea katika mji wa Kalemie na vijiji vya jirani. Katika tukio hilo watu watatu akiwemo askari jeshi mmoja wameuawa na wengine wanane wamejeruhiwa kwa mishale. Tumbwe Makat ni kiongozi katika kijiji hicho, ametolea wito serikali kuimarisha usalama. Shirika la kutetea raia la NDSCI kupitia makamu kiongozi wao Biese Isa ameiomba serikali kurejesha usalama katika vijiji mbalimbali jimboni humo, kwani matukio mengi yametokea mwezi huu. Chama Mukali, raia mwenye huzuni ambaye amekutwa amekaa mbele ya nyumba yake iliyoungua, amenyoshea kidole cha lawama serikali. Waziri wa mambo ya ndani ya ulinzi katika jimbo hilo Kasaka, ambaye alikuwepo kwenye eneo la tukio, amethibitisha vifo vya watu hao na kuomba raia warejee katika kijiji hicho kwani ulinzi umeimarishwa. Raia wanaendelea kuwalaumu askari jeshi kwa kile wanachokisema ni kutokuwajibika ipasavyo kwenye matukio ya mara kwa mara kwenye vijiji kadhaa. Jeshi la taifa katika jimbo la Tanganyika kupitia msemaji wao John Mnita wamedai jumla ya nyumba 2750 zimeunguzwa na wamewaomba raia kuliamini jeshi hilo. Rekodi zimeonyesha kuwa takribani watu 10 wameuawa ndani ya siku zisizozidi 15, huku 7 miongoni wao wakiuawa kwa kuchinjwa katika vijiji vya Mutenta, Tabaki pamoja na Kongo.